Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Ni Jumatano nzuri ya tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2019. Ligi Kuu Tanzania Bara imeendelea leo hii. Simba ilikuwa na kipiga na COSTAL UNION ya mkoani Tanga pale kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, na Simba imeibuka kidedea kwa ushindi wa mabao 8-1 dhidi ya COSTAL UNION ya mkoani Tanga. Mabao ya Simba yamepachikwa na Emmanuel Okwi ambaye yeye ameshinda mabao matatu dakika ya 11, dakika ya 20 na dakika ya 47. Lakini pia Meddie Kagere alishinda mabao matatu dakika ya 69, dakika ya 75 na dakika ya 83. Hassan Dilunga dakika ya 81 na Clatous Chama alishinda goli la 8 mnamo dakika za nyongeza. Na COSTAL UNION walipata goli la kufutia machozi kupitia kwa Raizin Hafidh mnamo dakika ya 35. Baada ya mechi hiyo kuisha, Simba imefikisha jumla ya alama 81 huku tayari ikiwa imecheza michezo 31 na nafasi ya pili ikishikiliwa na Yanga wakiwa na pointi 80 huku tayari wakiwa wamecheza michezo 34. So Yanga mpaka sasa wako mbele kwa michezo mitatu dhidi ya Simba, na Simba imeshafika kileleni, na mpaka sasa Simba inahitaji ushindi wa gemu 4 tu ili iweze kutangazwa kuwa mshindi wa TPL Tanzania Premier League. Lakini pia leo ilikuwa ni birthday ya mwekezaji wa klabu ya Simba anayefahamika kwa jina la Mo Dewji, na ushindi huu umekuwa ni special sana kwa Mo Dewji, na ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuandika neno kidogo. Mo Dewji kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno haya: ushindi wa leo ni zawadi kubwa kwangu ya birthday. Hongereni wana Simba wenzangu. Sasa ninaweza kula futari kwa furaha kubwa zaidi. Full kujiachia. Hayo ndo mambo ambayo ameandika Mo Dewji kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya ushindi wa klabu yake ya Simba Sports Club, ambayo Simba leo hii imeshinda jumla ya mabao 8-1 dhidi ya COSTAL UNION ya mkoani Tanga.